Hello, naitwa Dr. Majid. Karibuni tena katika darasa letu la sayansi za afya podcast, na hii ni season 1 episode 5. Na leo katika masuala ya kisosiolojia kwenye biopsychosocial model tutazungumzia masuala mbalimbali ya kijamii ambayo yanaweza yakaathiri afya ya mwanadamu. Karibuni sana. Na kwa kuanza kabisa somo letu la leo tutaangalia vigezo ambavyo Shirika la Afya Duniani limeweka ambavyo ni vigezo vya kijamii katika masuala ya afya. Nitanukuu kama ifuatavyo. Social determinants of health are conditions in which people are born, grow, live, work and age, and people's access to power and resources has a significant influence of health inequities. Kwa hivyo hiyo inaweza ikatafsirika kama social determinants au vigezo vya kijamii katika masuala ya afya ni mazingira au ni hali ambazo watu wanazaliwa, wanakuwa, wanaishi, wanafanya kazi na kuzeeka. Lakini pia uwezo wao kupata mamlaka au nguvu, lakini pia vyanzo mbalimbali vina maana kubwa sana au vinaathiri hali zao za kiafya. Kwa hivyo hapo tukitizama tunaona kwamba kwa haraka haraka kuna mambo ambayo yanazungumziwa kama vigezo ambavyo vinaathiri vigezo vya kijamii ambavyo vinaathiri hali ya mwanadamu. Mambo ambayo yamezingatiwa ni mtiririko mzima wa maisha ya mwanadamu kuanzia anapozaliwa, namna anavyokuwa, atakoishi, anapofanya kazi na mpaka anazeeka. Kwa hivyo hizi sehemu tano au hizi hatua tano zimeangaliwa kwa ajili ya kutizama vigezo vya kijamii ambavyo vitaathiri maisha ya huyu mwanadamu. Kwa hivyo katika hivyo vigezo vitano, kikubwa kinachoangaliwa ni mazingira na hali. Ni conditions, mazingira na hali. Kwa hivyo tukizungumzia mazingira, nikitolea mfano katika hivyo vigezo tuanze na mazingira ambayo mtu anazaliwa. Mtu anakuwa amezaliwa katika mazingira gani? Ni kitu ambacho kinaweza kikaathiri hali yake ya afya itakuwa namna gani. Kukazaliwa mazingira gani, lakini katika wakati anazaliwa ilikuwepo ni hali gani. Kwa mfano, tunategemea kwamba au tunatarajia kwamba mtu awe na afya njema inabidi azaliwe katika mazingira mazuri. Lakini katika mazingira hayo mazuri kuweko na hali nzuri. Sasa tunaweza kujiuliza, nikisema mazingira na nikisema hali inamaanisha nini? Kwa mfano, mtu anaweza kazaliwa katika mazingira safi na salama, kwamba mazingira ya usafi na salama ni hospitalini. Katika hospitali kuna mazingira ya usafi na usalama. Lakini katika hali sasa, tukija kwenye upande wa hali, nimetumia neno hali, sijui kama litaeleweka vizuri. Hapo alipozaliwa mtoto, pamoja na kwamba ni safi na salama, lakini hakuna hali nzuri ya upendo, hali nzuri ya kujali, unaona? Hali nzuri ya kumkea kama niyo mtoto, then afya yake inaweza isiwe nzuri. Tunakuja kwenye mazingira atakayokulia huyu mtu. Mtu anatarajiwa kukulia katika mazingira mazuri lakini katika hali nzuri, mazingira bora lakini katika hali nzuri. Vile vile kama ambavyo tumesema mtu amezaliwa, anapaswa pia kukulia katika mazingira bora na ya hali nzuri. Na baada ya kuwa anaendelea kukua, tazungumzia sehemu ambayo atakuja kuishi baadaye, labda tuseme kama baada ya kuanza kujitegemea. Yanatakiwa kuwa mazingira mazuri lakini katika hali nzuri, hali ya kupendwa, hali ya kushirikishwa, hali ya kuoneshwa kwamba jamii inamjali, watu wanaozunguka wanamjali. Tukija pia kwenye mambo ya kazi, mtu anaweza akafanya kazi katika mazingira mazuri lakini hali isiwe nzuri. Mtu anafanya kazi katika ofisi ambayo unasema hii ni ofisi nzuri, unaona ofisi safi ya hadhi ya juu, lakini mwajiri wake hamjali, mwajiri wake anamnyanyasa, mwajiri wake anamsimanga, anamsumbua, hampi haki zake. Yule mtu pamoja na kwamba wewe unaona kwamba yuko katika mazingira mazuri ya kazi, unaona hizi kazi inafanyika katika mazingira rasmi ya kistaarabu, ila yule mtu anapata masimango, ananyanyaswa, anadharauliwa, unaona, anadhulumiwa haki zake. Kwa hivyo huyu mtu kiafya, hasa katika Fikra zake na namna anavyoishi katika mazingira ya kazi, anakuwa hana afya nzuri. Mwingine anaweza akawa katika mazingira ya kazi, unaona mazingira ya kazi ni magumu, lakini hali iliyopo sio ngumu sana. Wenzie wanamjali, mwajiri wake anamjali, japo mazingira ya kazi yanaonekana ni magumu. Unaona, huyu unaweza ukamlinganisha na yule ambaye anafanya kazi kwenye ofisi ambayo ni nzuri, lakini mwajiri wake hamjali, na mwisho wa siku ukuta huyu anaweza akawa na nafuu ukilinganisha na yule upande mwingine. Lakini baada ya hapo tunakuja kwenye mazingira ambayo mtu atazeekea na hali ambayo atazeekea. Kwa hiyo mtu anapokuwa anafika sasa muda wa kuzeeka, kuna vitu vingi ambavyo vinatakiwa kutizama. Hapo ukija katika hali na mazingira, mtu anapaswa kuzeekea katika mazingira mazuri, lakini katika hali nzuri, hasa ya kuonyeshwa kwamba anajali, jamii inamjali, lakini pia anapata upendo na stahiki zote ambazo anatakikana. Kuna watu ambao wanazeeka katika mazingira mazuri, unaona kwamba huyu mzee anakoishi pazuri sana. Kwa mfano, mtu anasema mimi nina wadhifa wa hali ya juu, nina kipato kikubwa, mzee wangu mimi singependa aishi kijijini kwa shida sana. Namchukua atampeleka kwenye nyumba za kulelea wazee, nyumba za hadhi 5 star, nyumba nzuri kabisa, safi, kila kitu kipo, fully furnished na kila kitu. Lakini yule mzee anakuwa na upweke, anaona sipati kuona wajukuu, sipati kuona familia yangu, sipati kuona mwanangu. Pamoja na kwamba anakuwa anapata kila kitu, chakula, malazi na nini, lakini hali yake kiafya inadorora kwa sababu haoneshwi kwamba anajali, haoneshwi na jamii kwamba inamjali. Kwa hivyo kuna mazingira na kuna hali, vyote vinapaswa kuwa katika namna nzuri ambayo itafanya mtu aone kwamba hapa nilipo pananifaa na ninaridhika, na mwisho wa siku afya yake itakuwa njema. Kwa hivyo sehemu ambako mtu anazaliwa, namna anavyokuwa, atakokwenda kuishi, atakofanya kazi na atakozeekea. Hivyo vitu vitano, mazingira yake na hali zake zinapaswa kuwa nzuri au zinapaswa kuwa katika ubora unaostahiki kwa ajili ya kuijenga au kujenga mustakabali wa afya ya mtu katika mambo ya kijamii. Kwa hivyo kwa ujumla ni vitu ambavyo katika jamii au ni vitu vya kijamii ambavyo vinaweza vikaathiri afya ya mtu kwa namna moja au nyingine. Kwa niaba ya timu nzima ambayo imeandaa maudhui haya na kuyakamilisha, ningependa kusema asante sana. Tunakaribisha maswali au maoni. Mpaka wakati mwingine. Bye bye.